Hapana. Basi Beti akalia sana, akaona kwa nini dada yake amwambie mambo yale. Hakuna haja ya kuendelea kukaa mahali pale. Kwa nini asirudi tu kwao? Kwao ni kwao, hata kama ni kijijini. Alinyanyuka pale akiwa hana raha, akaingia chumbani kwake kumwangalia mtoto. Bahati nzuri alikuta mtoto bado amelala. Akaingia jikoni kuandaa chakula cha jioni, huku akifikiria na akiendelea kulia tu. Umaskini mbaya jamani, acheni tu. Basi baada ya hapo kaka yake akawa amerudi akiwa amechangamka sana, akamkuta mke wake yuko pale sebuleni.
Hodi. Karibu.
Asante mke wangu, habari za hapo?
Salama tu.
Na vipi mtoto wa jambo? Nimemisi sana sana mwanangu.
Ngoja nikuitie. Beti, mlete huyo mtoto.
Shikamoo kaka.
Mbona unakuja na mtoto ukiwa na huzuni hivyo? Umefanya nini? Una tatizo gani Beti?
Hamna.
Au umechoka sana leo? Mtoto kakusumbua ni?
Beti anahitaji simu na yeye anakuwa mpweke sana akishinda peke yake.
Kwani haangalii TV hadi awe mpweke kiasi hicho?
TV inachosha, we mnunulie simu. Kwanza ni muhimu tukiwa hatupo, likitokea tatizo anatupigia.
Kweli, nitafanya hivyo. Ila sasa ngoja anywe dawa kwanza ya kutuliza maumivu ya kichwa.
Basi Beti akaondoka zake akaenda jikoni. Hapo alikuwa akijua tu anasubiria mshahara wake ukitoka, akipewa anarudi zake kijijini. Ndicho alichokuwa amepanga kichwani mwake. Basi zikapita siku tatu. Siku moja kaka akawa ameondoka asubuhi, akabaki na dada yake hapo nyumbani, kwa sababu kila mtu alikuwa na gari yake. Sasa endelea.
Beti, simu hii hapa. Nimesevu namba zetu zote na zako. Umesikia? Nimechukua na zako pia nimechukua. Sasa kukiwa na chochote utanijulisha, sawa? Kwa hiyo nakuelekeza jinsi ya kutoa loki na jinsi ya kupiga. Umenielewa? Hii ni simu ya touch Tecno. Umenielewa Beti?
Sawa, sawa dada, asante.
Lakini unatakiwa uelewe Beti, nafanya hivi vyote sababu ya ile kazi tuliyokuwa ile ambayo iko mbele yetu, ile tuliyokubaliana. Umenielewa? Haya ni maandalizi tu. Nataka wikendi hii twende mjini nikakununulie nguo za kisasa, vimini na vipensi, sawa?
Sawa dada.
Hivi unapaka losheni gani? Mbona ngozi yako kavu hivyo halafu haivutii?
Mimi napaka mafuta hayo hapo.
Sasa hayo ndo mafuta ya kupaka mtu mwilini kweli? Jamani, ndo mafuta ya ngozi. Ndo maana ngozi yako inakuwa mbaya. Hebu subiri, ngoja nikakuletea losheni yangu kubwa tena. Mimi ile losheni ilinikataa, labda ukijaribu wewe inaweza ikakupenda, alafu ikikupenda mimi nitakununulia nyingine. Japo nimeyanunua yana bei sana, lakini hamna shida.
Basi Beti alikuwa akikubali tu, lakini moyoni mwake akijua kwamba akipewa tu mshahara wake yeye anaondoka zake. Alikuwa akimkubalia tu ili kumridhisha dada yake. Lakini wakati anakwenda chumbani kumletea hiyo lotion, huyu Beti naye akapata wazo kichwani. Akataka kumwomba dada yake namba ya dada yake Tabu yule wa kule kijijini, ili ikiwezekana amwambie yote yale. Dada, naomba namba ya dada Tabu.
Hapana, nataka niongee naye ili niwasalimie nyumbani.
Hapana, nataka niongee naye Ili niwasalimie nyumbani, maana nimewakumbuka sana nyumbani jamani.
Nitakuandikia hiyo namba yake, lakini ole wako nisikie habari zangu popote pale, utanijua vizuri.
Yaani hivi nawaza, sijui nimwambie dada Tabu au niondoke tu, hizi habari za mambo yao niwaachie wenyewe. Hata sielewi nifanye nini jamani. Basi ngoja nimpigie simu baba, nimsalimie baba kwanza. Acha tu nimpigie simu baba.
Halo, halo.
Halo baba.
Mwanangu, habari za huko? Unaendeleaje mwanangu?
Mimi naendelea vizuri tu baba. Shikamoo.
Marahaba. Na sisi huko wazima tu, ndugu zako wote wazima, na sisi wote wazima huko. Sema tu njaa tu mwanangu.
Aha, sasa nimepata simu na hii ndio namba yangu. Tutakuwa tunawasiliana. Yaani mimi nikiongea na nyinyi wa huko najiona niko nyumbani kabisa jamani. Lakini baba, ule mshahara ule wa mwezi mmoja nilikuwa nao, uliniambia ninunulie nguo huku, bado ninao. Basi nitajitahidi nitawatumia. Maisha yataendelea vizuri tu. Umesikia baba? Haya.
Haya, hujambo mwanangu huko?
Mimi si jambo tu mama. Ninyi huko na ndugu zangu wote wazima?
Sisi huko kote wazima sisi. Tulikuwa na wasiwasi tu na wewe, lakini tunashukuru tunakusikia vizuri. Basi Mungu akusaidie sana, ufanikiwe kweli mwanangu.
Siku moja asubuhi, ilikuwa wikendi, dada yake akamwambia leo twende Tandika tukanunue nguo, ila mtoto atabaki na baba yake. Sisi tulikuwa tunaishi Tabata Segerea. Basi ilifanyika kazi, akafanya kazi zake haraka haraka, akapika pilau, akajaza poti, akamwekea mtoto maziwa ya kutosha, maana dada yake alikuwa amesema atamuacha. Kwa hiyo akahakikisha kila kitu cha moto amekiweka sawa ili baba yake asipate shida. Wakaondoka hao na dada yake kuelekea Tandika. Walipofika njiani, aliona mji mzuri, akaona mahali pazuri, alikaa mbele kabisa na dada yake. Haya, wakaenda mpaka Tandika, wakaingia kwenye mitumba mitumba mle. Dada yake akaanza kuchagua, akachagua nguo nyingi. Basi akawa anajaribu kushika hili na lile. Dada yake akawa anachagua nguo fupi hatari, vipensi, vimini, ndivyo alivyokuwa anavichagua, suruali za kubana, alinunua nguo nyingi kweli kweli, na vishati vya fashion, vingine vya kuachia vitovu wazi. Haya ndio mavazi yako leo, akamwambia. Nataka kila siku niwe nakukuta umevaa hivyo. Basi walimaliza kununua nguo na viatu na kila kitu, wakarudi nyumbani. Walirudi wamechelewa sana na begi lilikuwa limejaa kweli kweli. Basi hawakupata kazi sana kwa sababu Beti alikuwa tayari ameshapika chakula, amekiweka kwenye mahotspot. Kwa hivyo akawa tu akimshughulikia mtoto na baada ya hapo wakalala. Siku ikawa imepita kwa jinsi hiyo. Sawa tu dada.
Halafu uchangamke na wewe, usiwe na mambo ya kishamba.
Yaani wewe usiogope chochote, mtege vile unavyoweza. Umenisikia? Mtege yule mwanaume na wewe.
Sawa, nitajitahidi dada. Basi walikwenda kulala na siku ikawa imeisha hivyo. Kesho yake asubuhi, dada yake na kaka yake waliondoka wote kwa pamoja asubuhi na wakamwacha yeye akiwa na mtoto. Ilipofika jioni, walichelewa sana kurudi siku hiyo. Wakarudi usiku sana, wakamwamsha akawapelekea mtoto wao na yeye akarudi kulala. Maisha yakawa yakiendelea hivyo, huku yeye akiendelea kuzivaa zile nguo alizokuwa amenunuliwa kama alivyoagizwa. Ila akawa anajifunga na kanga, maana hakuzoea mavazi yale. Anakumbuka wakati mmoja kaka yake alisafiri kwenda Dodoma kikazi, akakaa kama wiki hivi. Siku hiyo usiku dada yake alirudi nyumbani akiwa ameongozana na mwanaume mwingine. Akamwambia, leo Beti utalala kwenye chumbani kwako kule na mtoto, yeye atalala na mgeni wake.
Beti, leo utalala na mtoto chumbani. Umenisikia? Ehe, nenda ukalale naye huko chumbani. Mimi nina mgeni. Nitakuwa na mgeni wangu chumbani.
Sawa dada, kwa hiyo nitalala naye usiku wote huu?
Ndiyo, si nishakwambia? Unalala naye mpaka asubuhi, nimeshakwambia leo utalala naye. Mimi nina mgeni kule na mwanaume wangu ninaye leo.
Basi dada, nimeshaelewa tayari. Nimeshangaa. Ina maana dada anaingiza mwanaume ndani. Yani anakwenda kabisa kulala naye kwenye kitanda na chumba cha mume wake. Da, haya mambo ya mjini haya. Basi Beti akamchukua mtoto akaingia naye chumbani, akaenda kulala na mtoto na akawaacha dada yake na huyo mwanaume pale pale sebleni wakiendelea na raha zao.
Nakupenda sana, nakupenda zaidi ya sana.
Hata mimi nakupenda, nakupenda sana baby.
Yule sasa uliyemuona jana aliyekuja hapa, yule ndo mwanamume ninayempenda sana. Amekuja mara moja na ameshaondoka zake Nairobi. Aha, nashukuru kumfahamu. Kumbe yule ndo yule wa Nairobi.
Ndio maana yake. Sasa mimi nakaribia kufanya mitihani chuo. Umenisikia? Kwa hiyo sasa uanze rasmi kujipendekeza kwa Eric. Anza.
Ila dada, mimi nitaanzaje jamani? Mimi sijui chochote kuhusu wanaume.
Si unaanza taratibu na wewe?
Hapa bwana sio pa kukaa hapa. Mimi nikipata tu mshahara wangu naondoka.
Sasa sikia, Eric kesho anarudi, ila mimi sitakuwepo. Umesikia? Nitachelewa kutoka chuo. Akifika sasa mpokee vizuri, uvae nguo nilizokununulia, sawa? Tena uoge na unukie. Umenielewa vizuri? Usiwe na hofu, ataingia mtegoni, wanaume dhaifu sana. Umenisikia? Wewe ikifika tu ukaona amerudi, fanya kama nilivyokuambia.
Sawa dada. Basi usiku ikafika, siku ya siku ikafika, kaka yake akarudi na yeye akawa kashajiandaa kama alivyoagizwa. Huku akiwa anaogopa, alivaa kipensi. Alivaa kipensi na kisingirendi na alivyo na vichuchu sasa vya saa 6. Basi akaona hapana, kutembea hivi hajazoea, akachukua kanga yake akajifunga. Kweli kaka yake akarudi mapema tu, akamuita mtoto ampelekee. Akamuita Beti ili ampeleke mtoto wake ili akamsalimie kama kawaida yake.
Basi Beti alichokifanya, akaitupa kanga yake pembeni ili aende akajitokeze mbele ya kaka yake vile akiwa na kipenzi chake, akiwa mwingi wa wasiwasi kwa sababu mtoto wa watu hajazoea mambo hayo. Basi naomba tuishie hapa katika sehemu yetu ya leo. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, ninaomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwenye simu yako, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele, hiyo itakuwezesha wewe kupata notification pindi tutakaporusha video zingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Karibu katika video inayofuata. Kwa heri.